Yaani Makonda kesho tu akiamua hata kugombea hii nchi, kugombea urais asubuhi tu, yaani saa 2 tu alishashinda.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nakuletea habari hii ni kuhusiana na Makonda. Makonda bila shaka wote tunamfahamu, kwa sasa ni mwenezi katika Chama cha Mapinduzi CCM. Na Paul Makonda alikuwa ni mkuu wa mkoa katika jiji la Dar es Salaam. Alichaguliwa na hayati John Pombe Joseph Magufuli kwenye awamu yake ya uongozi wakati alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Paul Makonda aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa na John Pombe Joseph Magufuli na alitekeleza kila ambacho aliagizwa na mteule wake. Kuna mambo mengi sana ambayo yalijitokeza katika uongozi wake Paul Makonda. Kuna wengine waliibua vitu vingi sana ambavyo Paul Makonda alivifanya. Kutokana na vile ambavyo viliibuliwa na watu, vilimfanya Makonda achafuke kidogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya sifa zilimchafua Paul Makonda. Baada ya hapo alipotea kabisa, hatukumuona tena baada ya kuondolewa kuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Paul Makonda alififia kabisa na hii nchi ikabebwa na viongozi wengine ambao walikuwa wanaendelea nayo. Katika uongozi wa Samia Suluhu Hassan amemteua Paul Makonda kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mpaka sasa tunavyozungumza, Paul Makonda ni kiongozi mkubwa sana hapa nchini Tanzania baada ya kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na Paul Makonda amekuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, anamwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Sasa ni kipi ambacho tunaenda kukizungumza kwa siku ya leo kutokana na yale ambayo Makonda anayafanya mpaka sasa? Makonda amekuwa mtu wa mbele sana kusaidia wananchi katika ziara zake mbalimbali. Na Makonda amekuwa akitembea mikoa kwa mikoa, wilaya kwa wilaya ili kuzungumza na wananchi, wamweleze kero zake, ni kipi ambacho kinawasumbua ili aweze kuzitatua. Lakini Makonda amefanikiwa kuwa anatatua baadhi ya changamoto ambazo ziko chini ya uwezo wake. Lakini kwa changamoto ambazo zimemzidi amekuwa akizifikisha kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili Mheshimiwa Rais aweze kuzifanyia kazi. Lakini kwa zile ambazo ana uwezo nazo amekuwa akizimaliza vile vile. Baadhi ya watu wanasema anafanya kama alivyokuwa anafanya Magufuli, lakini kuna baadhi ya watu wanapinga kila ambacho anakifanya Makonda ni tofauti na kilichokuwa kinafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo kutokana na hayo ambao wanazungumza watu, huyu anaongea hili, yule naye anaongea lile. Kwa hiyo watu wamejikuta wako katika msuguano wa kutaka kujua nini lengo la Paul Makonda kufanya vile anavyofanya. Wengi wamesema kwamba Paul Makonda ni mtu ambaye sasa hivi anatengeneza mizizi ili kuweza kuwateka wananchi kutokana na kuwasikiliza kero zao ili aweze kuwasaidia. Baada ya hapo Paul Makonda kuna kitu ambacho anakitegemea kutoka kwa wananchi. Lakini kutokana na yale ambayo wanamtazamia watu ni vitu ambavyo kila mtu anakuwa na maoni yake. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamezungumza sana kuhusiana na Paul Makonda. Kwa mfano video ambayo nimekuwekea pale umeiona pale mwanzoni ni kwamba Paul Makonda sasa kilichopo mpaka sasa hivi ana lengo la kugombea urais katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2025. Hiyo na kudokeza mpenzi mtazamaji baadhi ya vitu ambavyo tumevipata kutokana na haya ambayo anayafanya Makonda. Kumbe mpaka sasa wananchi wamemsikiliza sana, ametatua mambo mengi sana. Kwa hiyo watu wamewaambia viongozi wa serikali kwamba Makonda anachokifanya sio kwamba anacheza na sio kwamba anatania. Anafanya vitu vya kuwajenga wananchi ili waweze kumuona mtu wa maana sana. Na ni kweli wanaweza kumuona mtu wa maana kwa sababu viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekuwa wazito sana kuwasikiliza wananchi na kero zote ambazo zinakuwa zinawasumbua wananchi. Kwa hiyo wengi wao wamekuwa tu katika ngazi zao na maofisini kwao kufanya kazi ile ambayo wametumwa na serikali bila kuja kuwasikiliza wananchi wanyonge ni kipi ambacho kinawasumbua. Lakini Paul Makonda amefanikiwa kulifanya hilo. Sasa turudi sasa mimi na wewe mtazamaji, kwa wewe unavyoona na mtazamo wako kiujumla, kila ambacho anakifanya Paul Makonda ni sahihi kwa wananchi au Paul Makonda anachokifanya anaangalia namna tu ya kuwateka wananchi kwa kuwadanganya danganya? Lakini mimi mwenyewe binafsi sijaona kama kuna kitu ambacho anawadanganya Paul Makonda, kwa sababu kila anachokifanya ni kila ambacho yeye mwenyewe anamsikiliza mwananchi tatizo ambalo limemkumba na anakuja kumsaidia hapo hapo. Hizi zinazopita ni baadhi ya klipu ambazo ni za Paul Makonda akiwatembelea wananchi mbalimbali.
Kigoma, amepita Mwanza, amepita Tabora, amepita Dodoma. Ameongea na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kusikiliza kero za wananchi ambazo zinasababishwa na viongozi hao walioko katika majiji au manispaa au halmashauri au wilaya ambazo wanafanyia kazi. Kutokana na hayo yote sasa, watu wamesema kwamba Paul Makonda anakuja kuchukua fomu ya kugombea urais, yani anatia nia kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa je, katika yale ambayo yanazungumzwa na wananchi kwamba Paul Makonda hivyo vitu vimevuja kwamba Paul Makonda lengo lake ni kuchukua fomu ili aweze kugombea urais katika Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa je, hapa tunajua tuna rais ambaye bado anaendelea na awamu yake ambao ni Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye tunajua mpaka sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye aliingia kikatiba kuchukua hiyo nafasi ya urais baada ya rais aliyekuwepo hayati John Pombe Joseph Magufuli kupoteza maisha akiwa katika uongozi. Kwa hiyo kama tunavyojua katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa rais akafia madarakani, yule ambaye ni makamu wa rais anakuja kuchukua nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio kwa hiyo Rais Samia Suluhu aliingia kikatiba. Sasa awamu inayokuja ni Rais Samia Suluhu Hassan kuja kugombea sasa kwa wananchi, kuomba kula kwa wananchi, kupiga kampeni kwa Watanzania na kuwaomba kula ili waweze kumchagua awe rais aliyekubaliwa na wananchi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika mtazamo wa haraka haraka pale tutakuwa na watiania mbalimbali ambao watachukua fomu, lakini katiba ya CCM inadai aliyeko madarakani huyo huyo ndiye atakayechukua fomu ya kugombea, hata kuwa na mpinzani yeyote. Mimi na wewe tunafahamu hivyo Mtanzania. Je, kwa hili Makonda anaweza akafanikiwa kuja kuchukua fomu? Na isitoshe hapo alipo amechaguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kueneza Chama cha Mapinduzi, kuwasikiliza wananchi kutokana na kero mbalimbali. Kwa hiyo Paul Makonda, kutokana na yale ambayo yanasikika, bado tuna dukuduku la kufikiria kwamba ni kweli anaweza akafanikiwa, na kama atafanikiwa, Rais Samia Suluhu Hassan ambao ni rais wa sasa hivi atakuja kukubali kushindanishwa na Paul Makonda katika kura za maoni ili mmoja wake aibuke kuja kuwa mgombea urais wa nchi ya Tanzania. Bado tunajiuliza mambo mengi sana kwa sababu ni katika katiba ya CCM inajulikana kwamba aliyeko madarakani ndo huyo huyo atakayekuja kuchukua fomu ya kugombea. Lakini watu wameongea mambo mengi sana kwamba Samia Suluhu Hassan sio kwamba yuko madarakani, hajachaguliwa na wananchi, ni kwamba yupo madarakani baada ya kuchukua kiti cha urais baada ya aliyekuwa rais kupoteza maisha akiwa katika uongozi. Kwa hiyo alipewa hiyo nafasi. Kwa awamu inayokuja ni yeye sasa kuja kugombea, na kama kutakuwa na watiania wengine watapewa nafasi ya kugombea urais ili waweze kushindana. Lakini sasa kutokana na yale ambayo wanayozungumza wananchi, bado je, katiba ya CCM inaruhusu? Katiba ya CCM pamoja na katiba ya nchi inaruhusu kwa yule ambaye amelisi kiti cha urais, awamu inayokuja atatia nia na watiania wengine ili mmoja ibuke kuja kugombea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndo katiba inazungumza hivyo, katiba ya nchi pamoja na katiba ya CCM. Je, sasa tunarudi katika ubinadamu wa kawaida, aliyeko rais sasa hivi bado anaendelea kuhitaji uongozi, anaendelea kutaka kuwa rais. Sasa sijajua kama kuna mmoja ambaye ataonekana kutia nia kutoka Chama cha Mapinduzi, na huyu atakayejitokeza kutia nia katika Chama cha Mapinduzi inaonekana anampinga aliyepo madarakani, ambaye huyo huyo ndo tunategemea tena aje achukue hiyo nafasi ya kugombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Otherwise, labda kama Makonda anataka kutengeneza mazingira ya kuja kuwa rais kupitia chama kingine, kwa sababu Makonda sasa hivi anawatengeneza wananchi, sio kwamba Makonda anatengeneza chama cha CCM. Makonda anawatengeneza wananchi wamwamini. Naomba unisikilize hapo mpenzi mtazamaji, kwamba Makonda anawatengeneza wananchi wamwamini. Baada ya kumwamini wananchi, Makonda sasa atakuwa na uhuru wowote ule wa kuamua kila ambacho yeye anakitaka. Anaweza akatoka CCM akaenda Chadema akagombea. Uwezekano huo upo kwa sababu anaoangalia yeye ni wananchi, sio anaangalia chama. Kwa hiyo wananchi pia wanaweza wasichukie chama. Wananchi wakishampenda mtu hawaangalii amepita kupitia chama gani. Kwa hiyo Paul Makonda ana uwezo pia wa kuchukua fomu Ya kugombea urais tu endapo atapata hiyo nafasi, lakini akikosa ndani ya CCM anaweza akautafuta urais nje ya CCM. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo watu wamezungumza kutokana na kile ambacho wanakiona kinafanywa na Paul Makonda. Paul Makonda amekuwa mtu wa kuwasaidia sana wananchi mpaka watu wanashindwa kuelewa kwamba Paul Makonda anasaidia wananchi kupitia chama cha CCM. Endapo ataamua kugombea urais, je, atakubaliwa na CCM kugombea kuwa rais au atachukua fomu ya kugombea urais nje ya CCM? Kuna mambo mengi sana mpenzi mtazamaji, kwa hiyo kwa sababu hapo ulipo Paul Makonda bila shaka ulishamuona akipita sehemu mbalimbali mikoani na umeshasikiliza baadhi ya hoja zake anapokuwa anaongea na wananchi na msaada ambao anatoa kwa wananchi mbalimbali. Ni misiri ya hayati John Pombe Joseph Magufuli, lakini hawafanani kidogo. Kwa hiyo kila ambacho anakifanya Paul Makonda kinaeleweka kwa wananchi na wananchi wameonyesha kumpenda Makonda, sio kwamba wamependa CCM. Kama wangekuwa wameshapenda CCM wasingechukia baadhi ya viongozi wa CCM wakampenda Makonda. Kwa hiyo wamebeba ua, hawajapenda boga. Kwa hiyo wamempenda Makonda. Kwa Makonda pia anaweza akatoka CCM akaenda sehemu nyingine na akasikilizwa na wananchi kutokana na kila ambacho yeye atakiinitiate kwa wananchi. Naomba usikae mbali na mimi Mr. Mzawa katika channel hii ya Mzawa Media. Naomba ukae karibu kwa kusubscribe ili siku nyingine tunavyokuwa tunaleta habari kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Na kuomba basi uweze kutoa comment pale, wewe ni nini ambacho nakiona kwa Paul Makonda kutokana na kila ambacho anakifanya. Je, umependezwa na kila ambacho anakifanya Paul Makonda au wewe unapendezwa na kila ambacho kinafanywa na CCM? Pale tuna Paul Makonda na tuna CCM. Japo Paul Makonda ni mwenezi wa CCM. Kwa hiyo Paul Makonda anatafuta kuwajenga wananchi, anaweza akafanya lolote ndani au nje ya CCM. Kwa hiyo nataka nione ukidrop comment yako kuniambia kitu chochote. Pia na yeye Paul Makonda atapitia comment, ataona vitu vingi sana ambavyo vitazungumziwa kuhusiana na yale ambayo anayafanya Paul Makonda. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media.
Wana CCM, msidhani kwamba anachokifanya Makonda labda anatania au labda anafanya masiara au labda ni kazi hana. Yaani Makonda ndo anachomoka hivyo. Yaani sasa hivi wana CCM, viongozi wote wa CCM mmemwacha Makonda ndo anasikiliza kero za wananchi wote nchi nzima. Yaani sasa hivi kila mtu anatamani afikishe kilio chake kwa Makonda. Yaani utafikiri nchi nzima hamna viongozi, ni Makonda tu peke yake ndo anaongoza. Sasa nyie ngoja msubiri muone. Yaani hapo ndo Makonda anatoka hivyo. Hakuna hata siku moja mtakuja tena mtoe Makonda kwenye mudi ya wananchi. Kwa sababu sisi wananchi shida yetu ni kupata tu kiongozi anayetusikiliza. Sisi hatuangalie elimu, hatuangalii mtu ni nani, hatuangalii yukoje. Mtu ambaye yuko tayari kusikiliza wananchi na kutatua kero zao ndo tunayemtaka. Yaani Makonda kesho tu akiamua hata kugombea hii nchi, kugombea urais asubuhi tu, yaani saa 2 tu alishashinda.